E bwana, moja kati ya kitu ambacho kuanzia jana kilionekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na taarifa ambayo Davido aliweza kuitoa kwa kutumia akaunti yake official ya Instagram. Na kama tunavyojua kwamba kwa sasa hivi dunia ipo katika hekaheka ya kupambana na kirusi cha corona, au sio? Na watu wengi wanaonekana kuathirika na hiki kitu, na kila siku tunazidi kupokea taarifa mpya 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 kutoka kwenye mataifa tofauti tofauti kuhusiana na hiki kirusi kuvamia watu, au sio? Sasa ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba Davido jana aliweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo inaonekana kabisa kwamba tayari kirusi cha corona kimeshavamia hata familia yake pia, au sio? Ameanza kwa kuwapa kwanza hai mashabiki zake, akiendelea kwa kusema kwamba nimerudi hivi karibuni kutoka Marekani baada ya hatua yangu kuahirishwa, lakini vile vile mpenzi wangu Chioma na yeye amerudi kutoka London hivi karibuni pamoja na mtoto wetu. Anasema kwamba hatukuwa na dalili zozote, sisi wote wawili tulikuwa sawa kabisa, lakini kutokana na kuwa na safari tofauti tofauti, manake huyu alikuwa Marekani, huyu alikuwa London, wakasema kwamba wakaamua kufanya vipimo, manake tarehe 25 wakafanya vipimo vya COVID-19, au sio, au vipimo vya corona pamoja na wale watu wote ambao walikuwa nao pamoja, au sio? Anasema kwamba lakini cha ajabu ni kwamba mpenzi wangu majibu yaliporudi ikaonekana kwamba yeye yupo positive, manake yeye ameathirika na virusi vya corona, na wale 31 waliopima wote wakaonekana kwamba wapo fresh tu, manake ni kwamba wenyewe hawakuwa na maambukizi ya virusi vya corona. Akasema pia kujumlisha na mtoto wetu pia alionekana pia na yeye hana virusi vya corona. Akasema kwamba lakini kwa sasa hivi tunaendelea freshi na bado hadi sasa hivi mpenzi wangu hajaonesha dalili zozote zile ambazo zinaashiria kwamba yeye ameathirika na virusi vya corona, ijapokuwa majibu yametoka kwamba yeye ana virusi vya corona. Akasema kwamba hadi sasa hivi yupo karantini na ndo siku ya kwanza kabisa. Akasema kwamba nichukue hii fursa au nichukue hii nafasi kuwashukuru mashabiki wangu wote kwa maombi yenu pamoja na upendo ambao si wa kuelezeka. Lakini vile vile anasema hata yeye pia amejiweka katika karantini ndani ya siku 14 kujiangalia binafsi, au sio? Kwa sababu wale watu wote ambao walikuwa pamoja, lakini vile vile hata mke wake walikuwa naye pamoja. Kwa hiyo hata yeye pia ameamua kujiweka karantini ndani ya siku 14 kuangalia afya yake. Kwa anasema kwamba kitu ambacho mimi naweza nikatoa kwa jamii ni kwamba jamani, tujaribu kujikinga, au sio? Ya, anasema kwamba tukae nyumbani ili kudhibiti kuenea kwa hili janga au kwa hivi virusi vya corona. Akisema kwamba pamoja tunaweza tukashinda hili, akisema kwamba tunawapenda sana, au sio? Kwa huu ni ujumbe ambao jana Davido alionekana kuudondosha kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutoa taarifa kwa umma kwamba na yeye pia amekutwa na virusi vya corona. And by the way, tunajua kwamba ni watu wengi sana ambao wamekutwa na hivi virusi, hasa wale ambao wanapenda penda kusafiri, lakini vile vile tunajua kabisa kwamba sasa hivi kwenye mataifa tofauti tofauti tayari kirusi kimeshapiga hodi, au sio? Hiyo inavyoonekana ni kwamba hata kwenye familia ya Davido na penyewe tayari kirusi kimeshapiga hodi, ambapo tumeweza kuona kwamba ameweza kutoa taarifa kwamba mpenzi wake Chioma, ambapo wameweza kufunga ndoa hivi karibuni tu, au sio? Lakini vile vile wamebahatika na kupata mtoto. Saa wote wanaonekana walikuwa katika mataifa ya watu kwa sababu wote ni wa Nigeria, au sio? Lakini inavyoonekana kwamba Chioma alikuwa London, vile vile Davido alikuwa Marekani. Kwa hiyo aliporudi nyumbani kutokana na historia yao kusafiri safiri, ikabidi wapime. Sasa baada ya kupima ndo hivyo ikaonekana kwamba tayari mpenzi wake ambaye ni Chioma ana virusi vya corona, au sio? Naona hapa comment za watu ni nyingi mno, nyingi sana. Namuona hapa Sierra Leone anasema kwamba Chioma quickly recover. Unaona manake amemwombea Chioma kwamba atapona haraka. Kuna mwingine akasema kwamba God is with her. Unaona kwamba Mungu yupo na yeye. Mwingine anasema kwamba da, maskini Chioma atapona haraka vile vile. Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba thank you for sharing with us. Anaona kwamba anashukuru kwa sababu ameweza kushare na sisi hiyo taarifa, au sio? Lakini vile vile ameshukuru kwa kutuweka wazi kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye familia yake. Kuna yule mwingine anasema kwamba asante Mungu atakuwa na wewe Brad, au sio? Ya, kuna mwingine akasema kwamba atapona haraka, Mungu amsaidie.
Kuna mwingine akasema kwamba recover soon Chioma. Unaona, kwa inavyoonekana ni kwamba watu wengi wanatoa pole kwa Chioma, lakini vile vile wanatoa pole kwenye familia ya Davido kuhusiana na hili janga kuwakuta, au sio? E bwana, mimi nikusanue tu kwamba maelekezo ni yale yale, yaani kila siku tunazidi kuelimishana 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 ili kujikinga na hili janga la corona, au sio? Ya, wapo ambao wanaamini kwamba Mwafrika hauawi kwa hili janga la corona. Ndugu yangu, kama watu wa afya wataalam wanasema kwamba hili janga la corona linaburuza kila mtu, yaani hili janga la corona linampata kila mtu na kila mmoja la linaweza kumuua. Basi jamani, hizo mila na desturi tuziache, au sio? Vile vile kuna yale mawazo ambayo hadi sasa hivi yanaonekana kutrend na kuenea sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanaoathirika na hili janga ni wazee tu ambao immunity zao haziko fresh. E bwana, mimi nipende kusema kwamba hicho kitu BBC iliweza kukataa na kusema kwamba hili janga lina affect mtu yoyote yule, maanake linampata mtu yoyote yule, kijana, mzee, mtoto, sijui bibi, nani, wote hili janga linaweza likawapata na wakaathirika, au sio? Kwa hiyo hakuna namna tofauti na kujikinga, yaani hakuna namna yoyote ambayo Waafrika labda tunaweza tukasema kwamba eti sisi tuko special sana tuweze tukaathirika na hiki kitu. Hapana. Tumemwona Mwana FA ameathirika, au sio, na hili janga la corona, lakini vile vile tumeona Sallam SK kaathirika na hili janga la corona, vile vile na watu wengi ambao sasa hivi imeshagundulika kwamba hapa Tanzania tunao ambao wameathirika na hili janga la corona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina affect mtu yoyote yule, kinazuru mtu yoyote yule, haijalishi ni Mwafrika, Mzungu, Mchina, sijui Muhindi, wote kinawaathiri, au sio? Na kitu ambacho unatakiwa uzingatie ni kunawa mikono mara kwa mara. Nadhani kila siku tunaambiana kunawa mikono, nawa mikono kila saa, kila dakika, nawa mikono, nawa mikono. Vile vile piga sanitizer mikononi mwako, au sio? Ya, sanitizer piga sana, piga sanitizer. Unaponawa mikono na katika maji ambayo yanachuruzika, au sio? Ya, nawia sabuni pale nini, unakuta virusi vinatoka kabisa. Acha kujishika usoni mara kwa mara. Unajishikashika usoni kutafuta nini? Acha kujishikashika. Lakini vile vile epuka kwenda katika maeneo ya mkusanyiko, au sio? Hapa Tanzania hatuja lockdown, lakini Kenya tayari wamesha lockdown. Vile vile na South Africa wamesha lockdown. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina dhuru, kinashusha uchumi wa nchi, kinaharibu sana kila kitu, au sio? Kwa hiyo tujikinge, tujihadhari na tuwe care sana kuhusiana na hili janga la corona. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.